Umeongelea suala la kumfahamu jaji huyu mpya wa, I mean, sio mpya sana lakini ni mpya kwa sababu kwenye kesi ni mpya, Jaji Sayuni. Hebu tueleze kidogo unamfahamu vipi? Maana nadhani ni vizuri hata watu wengine tukijua zaidi historia yake, na niliomba hata mimi kama mtu anajua historia yake basi atupatie. Kwa hiyo naomba utusaidie Twaha, unamfahamu vipi?
Bila shaka Maria unanisikia?
Yeah, tunakusikia vizuri, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nimsalimie hapa mzee wangu Mheshimiwa Tundu Lissu, shikamoo popote ulipo, bila shaka anisikia.
Ehe,
Lakini mimi nimekaa gerezani pale Dodoma kwa kipindi cha miezi 3, na mara nyingi sisi mahabusu na wafungwa tukiwa tuko magereza tunasikia habari nyingi sana za majaji na mahakimu.
ndio.
Kila tunapata muda mwingi sana wa kuwachambua na jinsi gani ambapo wanaendesha kesi zao.
Mhm,
Kati ya jaji ambaye inasemekana anapewa kesi ngumu na sisi pia tulikuwa naye kwenye rufaa yetu alipewa yeye. Sisi rufaa yetu mara ya kwanza Mahakama Kuu ya Dodoma alipewa Jaji Masaju, lakini baadaye alivyoona waendesha mashtaka wa serikali wanaleta vizingiti vingi kwenye kutupa rufaa, alijitoa kwenye rufaa yetu.
mhm,
Baada ya Jaji Masaju kujitoa kwenye rufaa tukapelekwa kwa Jaji Mansuri.
mhm.
Jaji Mansuri kwanza aliuliza ni kwa nini Masaju amejitoa, na wanajua kabisa Masaju kesi zote ngumu za kisiasa yeye anazishikilia yeye, akajiuliza sana kwa nini amejitoa kwenye kesi yenu alafu na nyinyi ni watu wa Chadema. Lakini baadaye enda naye pia akatoa maamuzi.
Ndio.
Alivyotoa maamuzi, tulivyoambiwa twende mahakama ya Singida tukadhaminiwe na tukaachiliwa tukakamatwa tena tukarudishwa tena Dodoma kwa ajili ya kufuata rufaa, tukapangiwa kwa Jaji Mustafa Siyani.
Mhm,
Jaji Mustafa tulienda tarehe kama mbili Mahakama Kuu, kwa sababu ukienda tarehe ya kwanza ukirudi unaenda unarudi baada ya siku kumi na nne.
mhm,
Kwa hiyo baada ya siku 14 unakaa gerezani unarudi tena mahakamani, lakini tarehe hizo zote hatukumkuta ofisini.
mhm,
Baadaye tukamwambia mwanasheria wetu ambaye alikuwa ni wakili msomi Kalonga, tukamwambia Kalonga, sisi kila siku tunakuja mahakamani na tunatokea gerezani, kila tukija huyu jaji hayupo, na sio kwamba hayupo, inasemekana yupo, lakini anatukwepa tu.
mhm,
Kila siku tunasikia yupo, gari lake lipo, lakini tukienda tunaambiwa jaji hayupo, katoka, wakati gari yake inaonekana, watu wanasema yupo. Kukawa kunaonekana kama kuna vizingiti vingi sana kushughulikia rufaa yetu. Sasa sisi tukamwomba sana wakili, tarehe inayokuja jitahidi kama jaji atakuwepo tuzungumze naye.
mhm. Ndio.
Tarehe inayofuata tulimkuta ofisini Jaji Mustafa Siyani, na kwa kweli ilibidi tuseme kwamba sisi tumekaa gerezani muda mrefu sana. Hapo tulikuwa tunamaliza miezi 4 kama na nusu. Tukamwambia mheshimiwa, sisi kila siku tunakuja haupo, na sisi tunatokea gerezani na faili letu unalo.
Mhm.
Kama umetingwa na kazi nyingi, tunaomba majaji wengine wapo, wape majaji wengine ili tuweze kupata haki yetu ya kimsingi. Na maana sisi rufaa yetu tulikata kwa hati ya dharura, haiwezekani zaidi ya wiki 2 sasa ambayo rufaa imekatwa kwa hati ya dharura, wiki 2 tupo gerezani na tangu tukate zaidi ya mwezi unaenda. Na sasa nini maana ya kukata rufaa kwa hati ya dharura?
Ndio.
Jaji Mustafa alichotujibu akasema yeye ni jaji
Mhm.
na anaendesha hakuna mtu wa kumpangia kufanya kazi zake, anaendesha kazi yeye kwa utashi wake, na yeye ndio anajua namna gani aendeshe rufaa au nini, haijalishi.
Mm-mm.
Na
Mhm.
kwa jinsi ambavyo alikuwa anazungumza ilionyesha kabisa hakuwa katika hali nzuri, na tulipatwa na hofu ni kwa nini anazungumza katika hali ile. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu. Mfungo mahabusu yoyote unapokwenda mahakamani unategemea haki, kama unafuatilia zamana inategemea utatoka ukaungane na wenzako nje ukafanye majukumu mengine, na ilikuwa tulipatwa na wakati mgumu sana jinsi mapokeo alivyoonyesha, na ilikuwa wakati mgumu, lakini baadaye bado tukazungumza na wakili wetu, na tuliporudi magereza sasa tukapata wakati mzuri sasa wa kukaa na mahabusu pamoja na wafungwa wamwelezee Jaji Siyani Mustafa, wao wanamfahamu kama jaji wa aina gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zile kesi zote ngumu, yani zile kesi zote ngumu anapewa Jaji Mustafa. Na kipindi ambacho nipo pale mahakama ya Dodoma, kulikuwa kuna kesi, kuna section ya kesi za mauaji huku Kondoa.
Mhm.
Kati ya mtu, unajua kumhukumu mtu kunyongwa sio kazi ndogo jaji, bila shaka watu waelewe, na Mheshimiwa Tundu Lissu hapa mwanasheria anajua, na watu wengi wanasema Jaji Mustafa ni mtu ambaye amepita sana kwenye mambo ya haki za binadamu.
Ndio.
Sasa nashangaa kati ya majaji ambao waliongoza kunyonga, yani kuhukumu watu kunyonga sana ni Jaji Mustafa. Sasa jaji ambaye mnasema ni mdau wa haki za binadamu anaongoza kunyonga, sijajua ni mdau wa haki za binadamu gani. Haijalishi kama mtuhumiwa alikutwa na hatia au hakukutwa na hatia. Na kati ya kesi ambazo watu walihukumiwa kunyongwa zilitaharuki sana, kwani unapotoka magerezani watu wakisimuliana kesi, wanajua kabisa huyu anaachiliwa, wanajua kabisa kesi jinsi ilivyokaa, watu waliokaa muda mrefu magereza. Lakini watu wote walikuwa wanashangaa na msiba ulikuwa mzito kwa watu wote wenye kesi za mauaji ambao walipangiwa vikao, kwani kila ambaye alienda mahakamani asilimia kubwa walihukumiwa kunyongwa.
Mm. Se.
Na ilikuwa changamoto kubwa sana na msiba, yani mtu akirudi ametoka mahakamani gerezani amehukumiwa kunyongwa gereza lote, asilimia kubwa wale watu wenye kesi za mauaji unawaona kabisa wanapoteza matumaini na wanakuwa wanyonge sana, wanashangaa imekuwaje hata huyu mwenzetu tulivyokuwa tunajua kesi yake amehukumiwa kunyongwa.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda vikao kwa sababu kesi za mauaji serikali ndio inatoa bajeti, kwa sababu muda mwingi watu wanakaa magereza kwa sababu serikali inakuwa haina bajeti ya kuendesha kesi za mauaji.
Mm. Mhm.
Sasa watu wote wakawa wanamuogopa Jaji Mustafa kwa sababu zile kesi zote za kimkakati, kesi zote ngumu anapewa Jaji Mustafa Siyani. Kwa hiyo hata kitendo cha kupangiwa kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe tumewashiwa tu kengele.
Sawa. Mm.
Mimi binafsi namuomba sana Mungu, yani binafsi namuomba sana Mungu kwa sababu ni historia yake naijua gerezani, wafungwa na mahabusu amemuelezea vizuri, na mimi nimekaa pale miezi 3, ni mingi sana kusikia habari nyingi sana ambazo zinahusu majaji.
Mm. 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 Ndio.
Ni kweli watu waendelee kuiombea nchi yetu na wasichukulie kama kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe ni kesi ya Chadema.
Mm.
Hii ni kesi kwa ajili ya nchi yetu, ni jaribio kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kusimama kwa ajili ya kuhesabiwa, aendelee kuiombea nchi yake. Mimi namwombea sana mwenyekiti, na niwaombe tu vijana wote, kesho pia ni siku ya kwenda mahakamani, twende tukahesabiwe haki, kwani kile ambacho anapitia Mbowe, Mtanzania yoyote ambaye yupo kwenye nchi hii anaweza akapitia. Leo polisi wanaua na ambao wanauawa sio wanasiasa, ni wananchi tu wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo dada Maria, mimi nikasema nizungumze haya machache, na naendelea kumwomba sana Mungu kile ambacho kipo mbele yetu tutapambana nacho kwa nguvu, akili na mwili.
Mm.
Asante sana.
Asante, nashukuru.